Waziri wa ugatuzi Anne Waiguru amepuuzilia mbali wito wa kura ya maoni ya kuleta mabadiliko ya fedha za kaunti. Waziri Waiguru anasema kuwa wito huo una msukumo wa kisiasa wakati ambapo serikali imejizatiti kupeana fedha kwa kaunti zote nchini. Ali Manzu anaarifu kutoka taasisi ya mafunzo ya utawala.
Ni mkutano ulioleta pamoja wasimamizi wakuu kutoka kaunti zote nchini kujadili mbinu za kuimarisha uhusiano mwema baina ya usimamizi wa kaunti na serikali kuu, hasa baada ya kuwepo na mvutano kutokana na kutengewa kima kidogo cha fedha. Na baada ya mkutano huo, serikali ilisimama kidete na kusema mgawanyiko huo umechangiwa zaidi kisiasa.
We need to bring the CSs and our counterparts from the counties to discuss these technical issues, moving away from the politics of devolution.
Kwenye mkutano huo, wasimamizi hao wakuu walisema changamoto kuu inayokabili kaunti zote kwa sasa ni ukosefu wa ufahamu wa ugatuzi vyema.
We want peace and we do not want conflicts. It should lead to an understanding of how the devolved functions should be carried out by both the national government and the county government.
Waziri Waiguru alisisitiza kuwa serikali itaendelea na mpango wake wa kusambaza fedha za matumizi ya kaunti baada ya halmashauri ya utozaji ushuru KRA watakapotoa fedha hizo kwa Wizara ya Fedha.
The issue of budget is not just budget in itself, but whether we are adequately financing the functions that have been devolved. And I think that's where we want to focus.
Kupitia katiba, serikali za kaunti zilistahili kupata asilimia 15 kutoka kwenye mgao wa kitaifa uliothibitishwa na bunge, lakini serikali ikawaongezea hadi asilimia 32 ikiwa ni shilingi bilioni 210. Na huku hayo yakiarifiwa mapema hii leo, mtazamaji, duru kutoka baraza la magavana wametuarifu kwamba kufikia sasa kaunti zao hazijapokea mgao wowote kutoka kwa serikali kuu. Hivyo basi wakiendelea na shinikizo lao la kupata fedha hizo ili kuanzisha miradi yao. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.